Napenda kumshukuru Mungu kwa habari ya ibada ya Jumatano ambayo ilikuwa ni kuombewa kuhusu vizazi, uchawi ulio ndani ya familia.
Uchawi ulio ndani, Ndio.
Lakini mimi binafsi ulikuwa mpaka nje, sio ndani tu, mpaka nje, nasemea mpaka kwa majirani. Wakati nimekuja kanisani hapa hiyo Jumatano,
Wangapi wanamkumbuka huyu dada wakati tunamfanyia deliverance? Aha.
wakati nimekuja kanisani hiyo Jumatano, jana yake nilikuwa nimegombana sana na mume wangu.
Mmegombana.
Niligombana sana, nikavua na pete za ndoa nikazirusha hapo.
Umesema mmegombana, hujamalizia mkapigana pia.
Tulikuwa tumegombana sana, yani nikampiga. Sio tukapiga, nikampiga.
Ukampiga.
Yeye akasema mimi sikugusi, sijawahi, sijakuoa hivi wewe, mimi najua sio wewe.
Sijawahi yani kuna wanaume, wewe unasema wanaume ni wabaya. Hebu angalia hii kesi. Mungu akupe wa namna hii kwa jina la Yesu.
Basi yani nikampiga, nikamnyang'anya na simu, nikamwambia utoki ndani, utatoka kesho asubuhi unapoenda kazini.
My God.
Akanijibu haina shida, sijakuoa hivi. Mimi najua Mungu alinipa mke anayenistahili.
Maroho ya giza mabaya sana.
Sasa mimi
Sasa angalia kama huyu wewe unaweza ukaona ni mwanamke anakumistreat, eh?
basi sasa nikaja kwenye ibada,
Ukatoa hadi na pete za ndoa.
nikatoa mpaka pete nikaziweka hapo, nikatoa vitu vyangu, nguo zangu zote kwenye kabati. Sasa ndo nataka niondoke, nikamwambia sasa kesho asubuhi unapoondoka kazini na mimi naita bajaji na urudi nyumbani.
My God. My God.
Akaniambia kesho si ibada, kesho Jumatano. Nachokumbuka uliniambia kesho Jumatano ibada kwa Dani. Mimi nikakaa nikasema hapana, lazima niende kwenye ibada. Akanitumia message. Akaniambia najua sana unapenda ibada, huwezi kukosa. Nenda kwenye ibada, ukirudi uchukue nguo zako uende. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikapaki vitu vyangu, kwa hiyo nimekuja hapa kwenye, nikaja sasa kwenye ibada. Lakini niko ndani ya ibada nahisi kuondoka.
Unasikia kuondoka.
Kuondoka, nasikia kuondoka na kila saa nageuka nyuma, kila saa nageuka nyuma.
Unaangalia nipite wapi hapa?
Ehe, sasa kila nikigeuka nyuma naona aibu. Naondokaje?
Unaona aibu napitaje na nimewekwa huku mbele.
Ehe, na nimewekwa huku mbele.
Eh.
Basi nikainama nikashika moyo wangu. Nikamwambia moyo wangu tulia kwa Bwana.
Tulia kwa Bwana.
Ehe, nikamwambia moyo wangu tulia kwa Bwana. Ibada ikiisha nitaondoka.
Ndio.
Basi lakini naona kiti cha moto, naona kweli baba akapanda, ibada ikaendelea.
Ndio.
Basi katika ile ibada nikafunguliwa kweli.
Eh.
Nikafunguliwa sana sana.
Wangapi wanakumbuka nilishuka moja kwa moja nikamface, nikamwambia kuna shida kwenye ndoa.
How many people do you remember I went through?
Basi akati niko hapo nje sasa najitafakari, naenda kumwangaliaje mwenzangu usoni, akanitumia message.
Ndio. Ndio.
Akaniambia mmetoka nije nikufate. Yani nilimshangaa Mungu kwa kweli. Nilimshangaa Mungu sana, nikasogea kwa kule mwisho. Nikasa sijamjibu lakini sasa nashangaa.
Umeshtuka.
Nimeshtuka. Nimefika nyumbani nagonga, akanifungulia. Karibu, nikamwambia asante. Ehe, niambie Dani alikuwaje leo? Nikamwambia Dani alikuwa moto kama kawaida. Akaniambia na mimi niko moto, nguo zote nimerudisha kwenye kabati, viatu.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Amen. Amen.
Unajisikia vizuri au vibaya? Mpigie Yesu makofi.
Celebrate for Jesus.
Pigie tena Yesu makofi yanayostahili.
Celebrate for Jesus.
My God. Angalia deliverance ilipofanyika.
Look when deliverance was taking over, what happened at home?
Nini kikaenda kutokea nyumbani? Ungeweza?
Can you do that?
Ni nguvu ya Mungu imeingia
It's the power of God that is between
ili kufanya mabadiliko
in order to make a change
na kuzuia uharibifu wa kishetani.
and to stop any demon.
Basi nikamwambia ubarikiwe. Sasa nikaa kama nina mashaka. Nikamuuliza vipi, umeongea na mamako? Umeongea na dada yako? Akaniambia kaa ukijua maisha yangu yote, mambo yangu na ya mke wangu yataishia hapa hapa.
My God.
Mama yangu hana nafasi, dada yangu hana nafasi, wala mama yako wewe hana nafasi.
Amen.
Kwa hiyo mambo yanayoendelea hapa yatabakia kati yangu mimi na wewe na Mungu wa Daniel. Na Mungu wa nani? Na Mungu wa Pastor Dan ulikotoka. Mimi najua kashayamaliza haya.
Oh.
Haukuwa hivyo. Hiyo yani sasa hivi ndo na
Sumshangilia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hallelujah. Praise Lord. Hallelujah.
wewe unijui kumbe. Jana nimemtembezea kichapo mwanaume mwenzio bado wewe. Hey, mwanaume Toka, akatoka asubuhi akaenda kazini.
Ameacha huko.
So she took off her rings.
Nataka arudi kwao.
Anataka arudi kwao.
Eh, nataka tu arudi pale kwao kwa mama yake.
Mimi naipatanisha na kuiponya hii ndoa tena.
I reconcile this marriage.
Hapana.
Die! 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 Loose!